Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mamlaka ya usimamizi wa dawa nchini Uingereza imeidhinisha dawa zinazozalishwa na kampuni ya GlaxoSmithKline, yani GSK, kutibu kundi lililo hatarini kupata dalili mbaya ya maambukizi ya COVID-19, huku mzalishaji huyo akisema kuwa dawa yake inaonekana kuwa na ufanisi mkubwa wa kukabiliana na kirusi kipya cha Omicron. Kampuni ya GSK imesema takwimu za kitiba za awali zimeonyesha kuwa tiba ya Sotrovimab hudhoofisha nguvu ya kirusi hicho kujibadilisha na kuongeza kuwa majaribio bado yanaendelea, ikitarajiwa kutoa matokeo kamili ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2021. Dozi moja dawa hiyo imeonekana kupunguza hatari ya wagonjwa kulazwa hospitalini na vifo kwa asilimia 79 kwa watu wazima walio katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya COVID-19. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba takriban watu milioni 274 wanahitaji msaada wa dharura wa kiutu ifikapo mwakani, hususan kwa mataifa ya Afghanistan, Ethiopia, Myanmar, Syria pamoja na Yemen. Mataifa hayo yanakabiliwa na changamoto kuanzia vita hadi njaa, mabadiliko ya tabia ya nchi na janga la virusi vya korona. Mkuu wa ofisi ya uratibu wa masuala ya kiutu Martin Griffiths amesema katika tathmini ya mwaka kuhusiana na mahitaji ya siku za usoni imekisia kwamba kutokuwepo na ongezeko la asilimia 17 ya idadi ya watu watakaohitaji misaada ifikapo mwaka 2022, huku akitoa wito kwa wahisani kutoa msaada mkubwa zaidi wa dola bilioni 41 kuwasaidia watu milioni 183 wenye mahitaji makubwa zaidi. Wito huo unajumuisha mahitaji kutoka mashirika ya Umoja Mataifa na washirika wao, lakini kuna uwezekano wa kushindwa kufikia malengo. Taifa la Afrika Kusini limeripotiwa kuongezeka kwa idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona ambayo imeongezeka maradufu katika taifa hilo tangu siku ya Jumatatu. Maafisa wa afya wanasema kwamba aina mpya ya virusi ya Omicron iliyogunduliwa inaweza kuwa inachochea kuongezeka, ingawa haijulikani wazi ni watu wangapi kati ya wenye maambukizi ya kirusi hicho kipya. Baadhi ya maambukizi 8,500 ya COVID-19 yamesajiliwa katika saa 24 zilizopita. Taifa la Afrika Kusini lilikuwa ni nchi ya kwanza kugundua aina hiyo mpya ya Omicron na kutangazwa katika wiki iliyopita. Marekani imembaini mtu wa kwanza mwenye kirusi cha Omicron katika kisa cha mtu ambaye alikuwa amerejea kutoka katika taifa la Afrika Kusini. Maswali ni mengi kuhusu kirusi hicho kipya na bado hayajajibiwa, ikiwa ni pamoja na iwapo inaweza kuambukizwa zaidi na ulinzi wa kiasi gani utakaoweza kuzuiwa na chanjo za sasa. Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kwa pamoja wamekosoa vizuizi vya kusafiri vilivyowekwa na nchi kadhaa kusini mwa Afrika kufuatia ugunduzi wa kirusi cha korona aina ya Omicron. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa vikwazo hivyo vinaweza kusababisha kusafiri kwa ubaguzi wa rangi na kuvieleza kama ni vibaya zaidi vya kuadhibu na visivyofaa katika kukomesha kuenea kwa aina hiyo ya kirusi. Amesema Waafrika hawapaswi kuadhibiwa kwa pamoja kwa kushiriki habari za afya ulimwenguni. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mohamed Faki amesema kwamba mataifa tajiri yanapaswa kusaidia bara la Afrika kuongeza viwango vyake vya chanjo ambavyo kwa sasa viko chini ya asilimia 6, huku baadhi ya nchi zilizoendelea tayari zikitoa chanjo ya tatu. Haya yanajiri siku moja mara baada ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na mwenzake wa Nigeria kuzitaka nchi kuondoa marufuku ya kusafiri. Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kwamba takriban nchi 23 ulimwenguni sasa zimeripoti maambukizi ya kirusi cha Omicron. Ubalozi wa China nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni DRC umewataka raia wake kuhama katika mikoa mitatu mashariki mwa nchi hiyo, na tangazo hilo linafuatia wiki kadhaa za kutumia silaha na visa vya utekaji nyara dhidi ya raia wa China katika migodi katika eneo hilo katika siku za hivi karibuni. Raia wa China katika mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wamehimizwa kuhama mara moja kwa haraka iwezekanavyo katika mikoa hiyo, na onyo hilo likitoka ubalozi wa China nchini DRC likihusishwa na ombi la kuripoti kabla Disemba 10 kwa watu walio katika maeneo hatarishi, hasa karibu na maeneo ya Bunia pamoja na Djugu mkoani Ituri, Beni na Rutshuru katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Fizi, Uvira, Mwenga katika mkoa wa Kivu Kusini. Onyo la kuhama linaendana na wito wa kuwajibika kwa wale ambao wanakataa kutoa habari zao na kusisitiza au kukaa katika mikoa hiyo mitatu juu ya kitakachowasibu, na China haitowajibu, imebainisha kupitia gazeti la serikali la Global Times ambalo larejelea taarifa ya ubalozi wa China. Kwa jumla zaidi, China inapendekeza kwamba raia wake pamoja na taasisi zinazofadhiliwa na China katika taifa la DRC ziangalie hasa hali nchini humo. Shambulio dhidi ya mgodi wa dhahabu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo limegharimu maisha ya watu wanne wakiwemo Wachina wawili Novemba 24. Raia wengine watano wa China walitekwa nyara na watu wenye silaha wasiojulikana katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuna ushahidi wa kutosha kuwa taifa la Urusi linajiandaa kuvamia taifa la Ukraine, kauli ambayo ameitoa katika mkutano wa NATO katika taifa la Latvia. Mwaka 2014 Urusi ilichukua Crimea katika eneo la Ukraine, na wiki hii pia Rais Vladimir Putin ameonya kuwa kuendelea kwa shughuli za kijeshi za NATO katika taifa la Ukraine zinatishia usalama wa nchi yake. Kwa siku kadhaa, Urusi imeanza kuongeza idadi ya wanajeshi na silaha zinazoenda katika mpaka wa Ukraine kufikia mpaka serikali nyingine ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya kutoa angalizo la shambulio wakati wa baridi. Kiev na Moscow wamekuwa katika vita katika kipindi cha zaidi ya miaka 7 wakati Rais Putin alipoivamia na kuiteka Crimea na mgogoro wa mpakani, huku wanajeshi wa Urusi wakiwa katika eneo hilo kila mara. Uhalisia ni kuwa msimu uliopita angalizo lililotolewa wakati Urusi ilipokuwa na silaha katika mpaka wa Ukraine. Kirusi kipya cha Omicron kimegunduliwa tena huko Afrika Magharibi, ikiwa ni visa vitatu vya aina mpya ya kirusi hicho kipya cha COVID-19 kikiwa kimegunduliwa katika taifa la Nigeria kwa watu ambao walikuwa wamesafiri kwenda Afrika Kusini, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya ambao wanakiri kuwa kunaweza kuwa na kesi zaidi. Tangazo hilo limetolewa na kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Nigeria, ugunduzi ambao bila shaka ulikuwa ni kiini cha majadiliano siku ya Jumatano kati ya Rais Muhammadu Buhari mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika ziara mjini Abuja. Sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa vipimo vilivyoombwa kutoka kwa wasafiri wote siku mbili baada ya kuwasili kwao Nigeria zimepatikana na kirusi kipya cha Omicron kwa watu watatu ambao awali walisafiri kwenda Afrika Kusini, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo hicho cha kudhibiti magonjwa. Watu hao waliowasili nchini Nigeria wiki iliyopita wamewekwa karantini, wanafuatiliwa na msako wa watu walioungana nao unaendelea. Lakini mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Nigeria anakiri sio swali tena kama kuna visa vingine vya kirusi kipya katika taifa hilo, lakini ni kujua ni wakati gani hasa vimegunduliwa. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.